Mkaribie sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo kuhusu kumtolea Mungu. Amen. Kumtolea Mungu kuko aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kumtolea Mungu katika kutoa fungu la kumi, kuna mtolea Mungu katika kutoa sadaka hiari, kuna kumtolea Mungu katika kutoa malimbuko, kuna kumtolea Mungu, amen,
Amina.
katika sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo yote ni matoleo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila matoleo yana sheria yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungu la kumi lina sheria yake. Ni usipunguze zaidi ya 10. Amen.
Amen.
Niongeze lakini usipunguze katika fungu la 10. Amen. Na fungu la 10 ni ile faida ambayo unaipata katika biashara ama kile unachokifanya kama biashara. Bwana Yesu asifiwe. Malimbuko ni uzao wa kwanza. Amen. Unaomtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo mimi sitakaa katika kufundisha fungu la 10 ni nini, sadaka hiari ni nini, maana ninajua mnajua. Amen.
Amina.
Kile Mungu anachotaka wanawe waweze kufundishwa ni kwa nini watu wanakosea mahali gani. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana katika kumtolea Mungu hapo ndio kuna vita vingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu amejinyima mambo yake amtolee Mungu, huwa amepigana mieleka mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu anahitaji muweze kufundishwa. Amen.
Amen.
Maana nyinyi ni uzao mteule. Amen.
Amen.
Nyinyi ni uzao wa kifalme. Amen.
Amen.
Lakini Mungu anashindwa, anafika mahali anaona uzao wa kifalme hauishi kama uzao wa kifalme. Amen.
Amen.
Unaishi ombaomba kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Petero wa kwanza 2:9. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa kifalme. Amen. Lakini hauishi kama uzao wa kifalme, unaishi kama ombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapo alafu tusikie Solomoni anaongea nini kuhusu uzao wa falme.
Nitasoma.
Tusome.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengi ni uzao wa falme lakini bado wako katika giza. Amen.
Amen.
Wako katika giza, hawajakuwa katika nuru katika kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kusoma Mhubiri 10:7. Uzao wa kifalme lakini unaishi kama uzao wa kifalme. Amen. Solomoni aliona nini? Sulemani aliona nini?
Nitasoma. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Amen. Ameona watumwa. Amen.
Amina.
Wale walio ambao hawakustahili wamekuwa wamepanda farasi. Amen. Na wale ambao wanastahili ambao ni uzao wa kifalme, wao wamekuwa watumwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu gani? Amen. Sulemani anasema ameona wale watumwa ambao hawana haki mbele za Mungu ndio wanatembea kama wafalme. Amen.
Amen.
Lakini wale wafalme ambao wana haki mbele za Mungu wanatembea kama watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, uzao mteule wa Mungu, je, mnamtolea Mungu katika haki? Amen. Je, mnajitolea kwa moyo yenu yote katika nguvu zenu zote katika kumtolea Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo ndio swali ambalo unafaa kujiuliza. Amen.
Amen.
Maana wengi wanamtolea Mungu kweli. Amen. Lakini si matoleo katika uaminifu. Amen. Na Mungu anahitaji wale watu ambao wanatoa katika uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanamtolea lakini kama ni zaka hawamtolei kikamilifu. Wanatoa kwa sababu wasionekane hawatoi. Amen. Wanatoa lakini sio kikamilifu.
Sasa Mungu anasema wale ambao wanaotoa lakini hawatoi kikamilifu, hiyo ni hasara kwako. Maana utaleta kweli, itaombewa, lakini hakuna mahali zitakapoenda.
Amina.
Kama unatoa, mtolee Mungu kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wamejitengenezea mifuko iliyotoboka. Amen. Hawasimami katika kumtolea Mungu. Amen. Kumtolea Mungu si lazima umtolee Mungu katika fedha. Amen.
Amina.
Unaweza jitolea katika nguvu zako na mwili wako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amen.
Amina.
Hicho ndio kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusimama na mtumishi wa Mungu katika familia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukasimama ukasema, mimi mtumishi wa Mungu nimekuja, lakini katika nyumba yako nitahakikisha sukari haishi katika nyumba yako.
Amen.
Hicho ndio kumtolea Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwa mtumishi wa Mungu unasema, mimi nitahakikisha kila mwezi ninatoa bandali ya unga kwa ajili ya familia yako. Amen.
Amina.
Unamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzao wa kifalme imefika mahali wanaishi kama watumwa. Amen.
Amen.
Kwa sababu wamemsahau Mungu. Amen.
Amen.
Wamemwibia Mungu mpaka Mungu pia amefika mahali amesinywa. Amen. Tukageuke ndugu zangu, tukamtolee Mungu kwa hiari. Amen. Ukapigane mieleka katika kumtolea Mungu. Kumtolea Mungu si rahisi. Huwa lazima upigane vita, na hizi vita usipokuwa vizuri vitakushinda. Lakini simama katika zamu yako, uamue katika moyo wako, uchange ile nia katika mioyo yako ili ukaweze kufanikiwa katika kumtolea Mungu.
Amen.
Tusome.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Bwana Yesu asifiwe. Mjaribuni katika njia hiyo, muangalie vile Mungu atakavyowafanyia.
Amen. Amina.
Amen. Mjaribuni katika uaminifu. Amen.
Amen.
Mjaribuni katika kumtolea Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Acha kumjaribu Mungu katika kutoa kitu ambacho si kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkimjaribu katika njia hiyo, nawe utamwona Mungu katika maisha yako.
Amina.
Amen.
Amen.
Wengi wamemjaribu Mungu lakini si katika kikamilifu. Wengi wanatoa lakini ni kama wanasukumwa. Wanatoa leo, kesho, kesho kutwa ameacha. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku hana fedha, fedha anapata kabisa, lakini ule msukumo wa kumtolea Mungu kikamilifu hauko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafika mahali anafika anamtolea siku ya Jumapili ya kwanza, ya pili, ya tatu amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mjaribuni katika njia hiyo. Amen. Katika kumtolea Mungu ni kama unapoteza. Amen. Watu wanaweza fikiria unapoteza.
Amen.
Amen. Kwa fikra za mwanadamu unaweza fikiria unapoteza. Amen. Lakini ni mbegu. Amen. Ni mbegu unayoipanda na utaivuna kwa wakati unaofaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamekula hiyo mbegu. Amen.
Amen.
Wakati unakula mbegu hujui umekula msitu mzima. Amen.
Amen.
Maana mbegu ndio inafanya kuwa msitu kwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msitu hauanzi na miti tayari, unaanza na mbegu. Lakini wengi wamekula ile mbegu, na wakati walipokula mbegu hakuna msitu wowote, kumebaki changalale.
Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Acheni kula hiyo mbegu, iwekeze hiyo mbegu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Utakapoiwekeza hiyo mbegu, mavuno yatakuwa mingi wakati wake mwenyewe Mungu ameufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu zangu, wengi wamekula mbegu.
Amen.
Amen.
Amina.
Wengi wamekula mbegu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa mtoto ako karibu na kuzaliwa. Amen.
Amen.
Wamama, mtoto akiwa karibu na kuzaliwa na kama hakuna pumzi, mtoto atatoka kweli?
Pana.
Sasa angalia, kwa sababu mmekula mbegu, mtoto ako karibu na kuzaliwa na pumzi hakuna. Tusome Isaya 37:3. Amen.
Amen.
Watu wamekula mbegu, baada hawajui hata misimu yao. Amen.
Amen.
Hawajui msimu wa kupanda, hawajui msimu wa kuvuna. Kuna wakati ni msimu wa kupanda, si wa kula. Amen.
Amina.
Hata kama ni kidogo, panda hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wewe msimu wa kupanda unakula hiyo mbegu, na wakati utakao kula hiyo mbegu, wakati wenzako wanavuna, si utasema yule ana majini, wewe unamuomba Mungu hakuna kitu. Amen. Yule aliyepanda kwa wakati wa kupanda anavuna, alafu unamwonea wivu, nasema heri yule sijui nini nini, kwa sababu ulikula mbegu yako.
Amina.
Tusome 37:3.
Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Watoto wako karibu kuzaliwa, lakini pumzi hakuna. Pumzi ulikula ile mbegu ya Mungu ulikuwa upande.
Amen.
Amen. Ukaila, saa hii hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbegu ambayo Mungu amekupa ipande na utaivuna kwa wakati unaofaa.
Amina.
Amen. Acha kula ile mbegu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Panda. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati unaweza kumtolea Mungu hata ikafika mahali watu wanakudharau. Amen.
Amina.
Wanasema huyu basi ni mambo ya kanisa, ni kwenda kutoa na kanisa tu, ama ni kwenda kusimama na kazi ya Mungu tu. Amen.
Amina.
Lakini unapanda mbegu, wakati wa kuvuna utakapofika watakusalimia kwa heshima.
Amen.